Furahia sana kwa jinsi wanavyotoa maendeleo, na si kama maendeleo yameanza leo, kwa sababu wanasiku wanatufanya maendeleo, si hapa tu na sehemu zingine ambazo sijafika, lakini nazisikia, japokuwa redio sina, lakini naposikia wenzangu wanasema lazima mimi nifuate wenzangu wanavyoenda. Kwa maana nyingine tunaomba jinsi mnavyokwenda, basi tunaomba muendelee hivyo hivyo na mlolongo mliokuwa mmeupanga. Mwenyezi Mungu awabariki, msirudi nyuma kuleta maendeleo. Leo hata na kesho pia mkumbuke na sehemu zingine pia kuwapa maendeleo, si kama yaishie kwetu tu. Mimi nawaambia wana Ilolangulu kwamba tushikamane kwa pamoja na Radio Uhai, kwa lolote tutakaotokea tuungamane nao kwa pamoja, tuendelee kuwasukuma watoto wetu. Tukiwa na shida tutoe malalamiko yetu katika Radio Uhai, wataweza kutusaidia iwapo tutatoa maendeleo.
Nachoweza nikaongelea kuhusu Radio Uhai kwa hapa Tabora ni maendeleo. Ni maendeleo. Kwa sababu kama kabla ya miaka 7 hakukuwepo na redio hii, na miaka 7 kwa kurudi nyuma kuanzia leo imekuwepo, hiyo tumehesabu ni maendeleo kwa mkoa, ni hatua ya maendeleo. Kwa sababu redio kama chombo cha habari tunafahamu dhima ya vyombo vya habari. Inarahisisha mawasiliano, utoaji wa taarifa, wapo watu wenye shida. Kwa hiyo tunapoona vyombo vya habari tunafurahi, kwa sababu bila vyombo vya habari ni vigumu kujua. Kwa mfano, kuna kuwa na kaya maskini, ni vigumu kujua bila vyombo vya habari. Kunakuwa na watoto yatima, ni vigumu kujua bila vyombo vya habari. Kunakuwa na kina mama wenye shida, wanakuwa na watoto labda wametelekezwa, ni vigumu kujua bila vyombo vya habari. Kwa hiyo bila vyombo vya habari ni vigumu mno kujua watu ambao wapo katika mazingira magumu ambayo yanahitaji usaidizi wa pekee. Kwa hiyo tunapoona chombo hiki Radio Uhai kimeongezeka uwepo wake katika mazingira haya ya mkoa wa Tabora, binafsi na hesabu kama maendeleo na ustawi kwa umma. Binafsi nimepokea ujio wenu katika mazingira haya ambayo mimi nafanya utumishi wangu, na huduma mliokuja nayo leo ambayo ni moja kwa moja ya kujihusisha na hawa wanafunzi ambao wa kundi la mazingira magumu. Mimi kama mwalimu ninafundisha, naishi na watoto hawa darasani katika huduma ya ujifunzaji, nafahamu mazingira yao katika kujifunza. Kuwa ni vigumu sana mtoto ambaye anatoka katika mazingira magumu akafanana na mtoto anayetoka katika mazingira yenye hali nzuri kiuchumi katika upataji wa au ujifunzaji. Hiyo ni changamoto namba moja ambayo sisi kama walimu inazidi uwezo wetu, na huwa hatuna pa kuifanyia utatuzi kwa njia rahisi. Kwa kweli, inapoonekana nyinyi wenzetu Radio Uhai mmeliona hili na kutujali, binafsi nawapongeza sana. Nawapongeza, na wito wangu ni kwamba mjaliwe, Mungu awajalie, mzidi kuyaona maeneo mengine ambayo ni hatarishi zaidi kama eneo hili, hususan katika taasisi zetu kama hizi shule, lakini pia katika maeneo mengine. Maeneo hatarishi kama haya yanazidi kuiweka Radio Uhai katika ramani nzuri katika huduma kwa umma.
Sisi tunashukuru Mungu kwa kutusaidia, tunashukuru Mungu kwa kutuletea maendeleo ya watoto wetu, ili angalau muda fulani wasije kuacha kuwa kuja shule, wakiangalia na huu msaada wanaotolewa waje kwa wingi sana. Tunashukuru sana na iendelee hivi hivi kutupatia msaada.
Binafsi nimefurahi na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo kama Radio Uhai imefika katika kata yetu ya Isila kwa ajili ya zawadi ya kurudisha kwa jamii, kwamba Kata yetu ni miongoni mwa kata ambazo au shule ambazo zimechaguliwa kwa ajili ya urudishaji wa jamii. Shule ya msingi Isila imekuwa ni miongoni. Sisi tunafarijika. Ni watu wachache ambao huwa wanakumbuka kurudisha kwa jamii. Kama Radio Uhai, mimi binafsi nashukuru na nawapongeza kwa hatua hiyo muhimu ambayo wamechukua. Lakini pia tangu waanze naifahamu Radio Uhai. Fahamu wana vipindi vizuri, lakini kubwa zaidi ni kwamba wanajitoa kwa watu, wanarudisha vile ambavyo wanavipata. Kwa hiyo waendelee kuwa na moyo huo, wasiishie tu kata yetu ya Isila, bali wapende kutanua wigo hata kama ni kata tatu au zaidi ya tatu. Na nashauri wananchi wote ambao wapenzi wasikilizaji wa Radio Uhai wasiache kusikiliza, kwani ni redio nzuri na ni redio pendwa.